Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, ni mwendo wa comeback tu, timu mbili kutoka ligi kuu ya Uingereza au pale London, hawa wanaitwa ni Spurs au Tottenham Hotspur, baada ya kufanya comeback moja ya kibabe sana katika uwanja wao, walipoteza goli 1-0 dhidi ya Ajax, lakini wameenda kule Amsterdam wakapindua meza kibabe. Lakini pia siku moja kabla ya mchezo huo kulikuwa na mchezo mkali kabisa, Liverpool dhidi ya Barcelona. Hawa jamaa wa Liverpool nao wakafanya comeback moja ya kibabe sana. Michezo hiyo ilikuwa ni michezo ya nusu fainali, lakini pia baada ya matokeo hayo sasa fainali tutashuhudia Waingereza wawili, kwa maana Liverpool ambao watacheza fainali dhidi ya Tottenham Hotspur. Ai bwana, mimi naitwa Tobias Sebastian, kwamba niko na mwenzangu anaitwa Charles Abel ambaye alifuatilia vitu vingi, aliona vitu vingi sana, lakini kikubwa tunataka kuangalia nafasi ya Waingereza katika mchezo huu wa fainali. Lakini leo pia katika kombe la Europa kuna Waingereza wawili ambao wanacheza nusu fainali. Arsenal wanacheza nusu fainali pamoja na Chelsea wanacheza nusu fainali. Charles, karibu. Walau kwa haraka haraka, michezo iliyochezwa jana na juzi, Liverpool na Barcelona, Tottenham, Ajax dhidi ya Tottenham na michezo ya leo, unaitazamaje mchezo wa juzi kwenye kuakisi kuelekea michezo ya leo?
Unajua mpira ni mchezo wa kisaikolojia na hiki tumekishuhudia katika michezo mbalimbali mara nyingi timu zinavyocheza. Sasa baada ya matokeo ya Liverpool na Barcelona, kila mmoja aliamini kwamba Tottenham wanakwenda kupoteza dhidi ya Ajax na mechi ilipoanza, kama tulivyoona mapema, wale Ajax wakapata mabao mawili, lakini unajua wakati mwingine ile saikolojia kwamba hiki kinawezekana, kama Liverpool waliweza kupindua mabao matatu na wakapata mabao manne wakawatoa Barcelona bila kufunga bao, kama waliweza kumdhibiti Messi, sisi tunashindwa nini kwa Ajax? Na kweli tukaona Spurs wameweza kusawazisha mabao mawili, na dakika za mwisho wakati kila mmoja anaamini mechi inakwenda kuisha 2-2, Ajax anapita. Uzembe au makosa ambayo Ajax waliyafanya ambao unaamini ni matokeo ya ukosefu wa uzoefu yakatumiwa vyema na Tottenham wakaweza kupata mabao. Lakini ukizungumzia mchezo wa Liverpool na Barcelona, ilikuwa ni matokeo ya Liverpool kuisoma Barcelona vizuri, kufahamu udhaifu wa Barcelona ulipo na kutumia makosa yao hasa kwenye safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikijisahau pindi ukishambulia kwa presha kubwa. Matokeo haya ambayo wamepata Spurs na Chelsea na Liverpool inawezekana yakazisaidia timu za Uingereza katika mechi za leo ambazo zinachezwa za Europa League, ambapo Chelsea wako nyumbani kucheza na Eintracht Frankfurt ya Ujerumani, lakini pia Arsenal wako ugenini kucheza na Valencia. Lakini pia inawezekana matokeo haya yakageuka ni petroli kwa timu za Uingereza. Kwa nini anaweza akawanufaisha timu za Uingereza? Wana pengine wataingia na ile hali kwamba huu ni mwaka wa Uingereza, wakajipanga kimbinu na ukizingatia walipata matokeo ambayo yanaweka katika nafasi nzuri, yani matokeo ya mechi za kwanza ambayo yanaweka katika nafasi nzuri katika mechi za pili. Chelsea walitoka sare ya ugenini dhidi ya Ujerumani ya bao 1-1. Maana yake wao wapo katika nafasi nzuri zaidi, kwa sababu ushindi wa aina yoyote unawapeleka katika hatua inayofuata, ama sare ya mabao kuanzia mawili labda ndio inaweza ikawatoa. Kwa hiyo ni matokeo yanaweza yakajenga kisaikolojia Chelsea wakaamini kwamba tuna nafasi kubwa ya kucheza hatua ya fainali. Lakini pia kwa Arsenal baada ya kupata matokeo ya mabao 2-1, mabao 3-1 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Valencia, wanakwenda Spain wakiwa na rekodi mbaya katika dimba la Mestalla, kwa sababu katika mara tatu walizokwenda pale zote miaka ya nyuma wamepoteza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanajua aina ya mpinzani wanakwenda kukutana nayo. Valencia ni timu ambayo inakwenda kucheza soka la kufunguka. Kwa hiyo wanaamini kwamba njia bora, na mara nyingi unapocheza na timu na Arsenal unapojiachia na unatengeneza nafasi kubwa ya wao pia kukufunga. Lakini kwa upande mwingine, kwa nini inakuwa ni petroli kwa timu za Uingereza? Hizi timu ambazo wanakutana nazo inawezekana wakataka kuiga kile kile ambacho kimefanywa na kina Tottenham kwa kuamini kwamba bado matokeo mechi hazijafa, tunaweza tukafanya kitu na tukaweza kupata matokeo. Sina wasiwasi na Chelsea kuelekea mchezo wao dhidi ya Eintracht Frankfurt kwa sababu kwanza ni wanakutana na timu ambayo haina uzoefu mkubwa wa mashindano ya ligi ya mabingwa, yani mashindano ya klabu Ulaya. Lakini pia ukiangalia leo ubora wa mchezaji mmoja mmoja baina ya Chelsea na Frankfurt uko tofauti na Chelsea wako juu na naamini mechi yao wataimaliza mapema.
Lakini wasiwasi wangu upo katika mechi ambayo itaikutanisha Arsenal na Valencia. Inawezekana ndoto ya Uingereza kukutanisha timu nne katika fainali za Ulaya hawa ndo wakaitibua, kwa sababu shida kubwa ya Arsenal ni safu yao ya ulinzi ambayo imekuwa ikifanya makosa binafsi. Ukiangalia takwimu katika ligi ya Uingereza msimu huu ndo Arsenal wamefanya makosa binafsi 13 ambayo yamesababisha mabao 13. Hayo ni makosa ambayo yamezaa mabao, lakini kuna yale makosa ambayo wanakoswa. Unapocheza na timu kama Valencia, timu ambayo ina wachezaji wanaojua kufunguka na kutumia nafasi, unapofanya makosa ya namna ile katika mashindano kama haya, na Valencia unajua hawana cha kupoteza kwa sababu katika ligi ya Hispania tayari wameshaondoka, hawana hesabu zozote. Maana yake unaweza kujikuta katika hali hatari. Na ukiangalia mchezo uliopita Valencia wamemfunga mtu mabao 6. Kwa hiyo ni sio kitu kichepesi kwa Arsenal, na wale uzembe wao ambao wamekuwa wakiufanya sasa katika mechi za ugenini inaweza ikawagharimu katika mchezo wa leo. Ingawa kwa mtazamo wangu naamini fainali ya Europa League itakutanisha na Chelsea na Valencia. Sioni kwa namna gani Arsenal anaweza akazuia Valencia kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Utamu na mengine mengi haya ambayo ninasema Chazi na mengine mengi utakuta sehemu tatu tu, si sehemu nyingine. Utakuta katika magazeti yetu ambayo tunazalisha hapa Mwananchi. Ukisoma gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti utakuta utamu wote na zaidi ya huu ambao amezungumza Chazi. Mimi naitwa Tobias Sebastian. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Chazi Abel. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Chao.
Subscribe MCL Digital.